Hakika kuna watu wamekuwa wakibeza swala la ZUCHU kuwa nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya kwamba tunapoeleza kwamba ZUCHU asilimia kubwa ya maisha yake hivi sasa anaishi nyumbani kwa Diamond, wamekuwa wakibeza na hivyo kusema kwamba wanahitaji proof. Sasa jambo hili naweza nikasema ZUCHU mwenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat, lakini pia vile vile TikTok, ameendelea kuthibitisha mambo haya kwa asilimia kubwa. Amekuwa akiendelea kufanya shughuli zake nyumbani kwa Diamond, lakini pia vile vile huko ndiko ambako asilimia 90 naweza nikasema hivyo ZUCHU amekuwa akitumia muda mwingi sana kuwa nyumbani kwa Simba. Hawa ni wapenzi, lakini pia vile vile Simba anathibitisha kwamba yupo tayari kuweza kumuoa. Mambo kama haya naweza nikasema ni mazuri na ni mazuri kweli kweli, hususan pale ambapo ZUCHU mwenyewe anaona kabisa kwamba mwelekeo wa Diamond Platnumz kuelekea kumuoa mambo yanazidi kuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo ZUCHU ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli kwa sasa yupo nyumbani kwa Diamond, na hivyo kwa wale wote ambao walikuwa wakipinga na kubeza, basi naweza nikasema ZUCHU ameamua kuthibitisha na kuweza kuwaweka bayana, kuwaonesha ni namna gani ambavyo maisha yake kwa sasa yalivyo. Lakini pia vile vile anaendelea kufunguka na kusema kwamba ana enjoy na ana furaha ya kutosha kwa sababu anaamini mumewe anampenda kweli kweli. Lakini kubwa kuliko ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava tayari amekwisha muahidi ZUCHU na kumwambia kwamba ameandaa tayari bajeti ya yeye kuweza kumnunulia nyumba, na hivyo atafute eneo zuri huko Zanzibar ambako anauza nyumba, haijalishi ni shingapi, lakini iwe nyumba nzuri na vitu vingine kama hivyo. Nguli wa muziki wa Bongo Flava atatoa pesa na ZUCHU atanunua nyumba hiyo. Kwa hivyo jambo hili naweza nikasema tayari nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha andaa makazi, kwa maana kwamba taratibu kabisa, ili hata ZUCHU akiwa katika ule wakati wake wa uzazi anaweza akaenda zake Zanzibar na hivyo kupumzika huko, na si kwamba aelekee nyumbani kwa mama yake, hapana. Hivyo anaweza kwenda nyumbani kwake, kwa maana nyumba aliyomnunulia Diamond, na hapo ndipo ambapo atakuwa mapumzikoni. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mahaba yao yanaendelea kudhihirika siku hadi siku, kila wakati mambo yanazidi kuwa moto zaidi. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.